Miongoni mwa story ambazo zina trend kinomanoma ni kuhusiana na msanii Roma Mkatoliki, mwana hip hop ambaye anaunda kundi moja na Rostam Roma pamoja na Stamina. And of course hayupo Tanzania kwa sasa, yuko plus one America, nazungumzia Marekani. And of course ameweza kuachia ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka kama hivi: Watu wanatulaumu tu kuwa tukiwa na depression tusikae na vitu mioyoni ambavyo itapelekea kujidhuru. Badala yake tuongee ili tupate relief na solutions. Hawajui kuwa tatizo hizo platform za kuongelea ziko wapi, na je, ni salama kwetu? Waliotuzunguka wenyewe tukijaribu kuwaambia mapito yetu, kesho yake tunayakuta mtaa wa pili. Inatuongezea depression. Tukisema tuongee kwenye media, mnageuza memes, mnatubully, mnatufanyia interviews kwenye vyombo vyenu, tunafunguka mapito yetu, nyie mnaenda kuposti content za title zenye maslahi kwenu na sio kutusaidia sisi wahanga. Audience wanaanza kutudhihaki, tunazidi kuwa na depression. Tukisema tuwapigie hata simu watu wa karibu tuongee nao tupate auheni, utakuta hata simu hawapokei, text hawajibu, wanatuavoid. Inazidi kuwa depression. Tukifa wanatuposti wameumia, kumbe sio tu walichangia, bali wangeweza kutupa neno la matumaini tukapona. Anyway, labda nao wana depression zao. Finally ndio zile kila mtu atabeba msalaba wake. Anyway, ni maneno ya Roma Mkatoliki ambaye hayupo Tanzania kwa sasa, yuko plus one, nazungumzia Marekani. Ameweza kushare kidogo mawazo yake au maoni yake kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda mshikaji anavipitia kama hivyo vinazidi kumpatia depression. And of course depression ni msongo wa mawazo. Pengine kuna washikaji ambao akipiga simu kama hivyo, amezungumza vitu vingi sana. Comment ni nyingi sana kuhusiana na upande wake kuhusiana na jambo hili. Wewe lako ni lipi? Of course hii ni Kasi Media. Unaweza pia kututumia ujumbe wako kupitia Instagram, lakini pia YouTube. Andika neno moja tu KASI Media, ingia pale, like, share, subscribe, acha comments pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Kaniva, until next time.